Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa fursa niweze kuchangia machache katika bajeti hii. Lakini kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya. Nimeweza kumaliza mfungo wa Ramadhani mimi na wapiga kura wangu wa Temeke, na leo tunahitimisha siku za ziada 6 katika kukamilisha ule mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika hoja iliyokuwa mbele yetu nina mambo matatu tu ya kuyagusia endapo muda utanitosha. Kwanza nitapenda kugusia pato la kila Mtanzania, lakini pia nitagusia mfumuko wa bei, na mwisho nitamalizia na hujuma ya serikali dhidi ya zao la korosho kule mikoa ya Lindi na Mtwara. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla Mheshimiwa Waziri hajawasilisha hotuba ya bajeti yake, alitangulia na kutoa taarifa ya hali ya uchumi hapa nchini. Katika kuizungumzia hali ya uchumi hapa nchini, yako mambo ambayo yameandikwa kwenye kitabu hiki, ukiyasoma kama Mtanzania kwa kweli hayaeleweki. Nadhani Mheshimiwa Waziri alikuwa analenga kuwafurahisha pengine wazungu, watu wa World Bank au IMF, ili serikali iendelee kupata sifa za kukopa. Kwa sababu anasema serikali ya awamu ya tano imejitahidi kupandisha pato la Mtanzania mmoja mmoja kutoka shilingi 2,086,000 mpaka shilingi 2,275,000. Kwa maana yake Mtanzania mmoja sasa pato lake limepanda kutoka shilingi 5,700 kwa siku mpaka shilingi 6,300 kwa siku. Nikajiuliza, hii ni sifa au ni kejeli? Kwa sababu kipimo cha pato la Mtanzania ni kumwezesha kupata milo mitatu. Sasa kama Mtanzania tunajisifu kwamba tumemwezesha kupata shilingi 6,300 kwa siku, hiyo itakuwa ni kejeli, kwa sababu haiwezi kuwa sifa, kwa sababu shilingi 6,300 huwezi kupata angalau mlo mmoja uliotimilika. Nikajaribu kuingia sokoni, nikanunua tembele la shilingi 1,000 kwa maana ya mafungu mawili, nikanunua unga nusu kilo shilingi 1,200, nikanunua mkaa kipimo kidogo shilingi 3,000, nikachanganya na pilipili, nyanya na kitunguu shilingi 6,300 imekwisha, sijapata mafuta ya kula na chumvi nikaombe kwa jirani. Sasa kama tunaleta bajeti ambayo ni ya kumwezesha Mtanzania kupata ugali na tembele la kuchemsha, ndio uwe mlo wake mmoja wa siku nzima, nikaenda kugundua kwa nini Mheshimiwa Waziri pia akasema umri wa Watanzania anawadhia tena kwamba umri wa Watanzania sasa average ya kuishi ni miaka 64. It's obvious. Kama mlo wako wenyewe ni mmoja wa ugali na tembele la kuchemsha, utawezaje kuishi zaidi ya miaka 50? Na hapo hujaumwa. Yaani uombee usiumwe. Na hiyo familia iwe ni wewe na mkeo au mke na mume, ndio mtapata huo mlo mmoja wa ugali na tembele la kuchemsha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni dharau kwa Watanzania, na ndiyo maana serikali ya Chama cha Mapinduzi mnapenda sana sifa. Mkisimama majukwaani muda wote mnajisifu, tumenunua Bombardier, tunajenga standard gauge, tunajenga Stiegler's Gorge. Hata siku moja hamjawahi kusema kwamba mmemwezesha Mtanzania sasa anaweza kupata mlo mmoja wa ugali na tembele la kuchemsha, kwa sababu mnatambua hii sio sifa, ni kejeli. Lakini kwenye kitabu hiki mmeiandika. Ndio maana nikasema kitabu hiki pengine kilikusudia watu wengine nje ya nchi hii, lakini sio kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pato linakwenda sambamba sana na mfumuko wa bei. Mtanzania leo hata ukimwezesha aweze kupata shilingi 20,000 kwa siku, kama shilingi 20,000 hiyo haitoshi kumwezesha kupata milo mitatu, ni sawasawa na bure. Lakini kwenye taarifa ya hali ya uchumi, Mheshimiwa Waziri anasema serikali ya awamu ya tano imeweza kupunguza mfumuko wa bei. Nikajiuliza, ni bei za vitu gani ambazo serikali imedhibiti? Ni bei ya chumvi, bei ya biskuti au bei ya Big G?
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mtolea, kuna taarifa?
Naomba ulindie muda wangu.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nimpe taarifa mbunge wangu Unachozungumza ni swala la takwimu na mimi ni mtaalamu wa takwimu. Sasa kwa sababu unalihutubia taifa, nikaona nikupe taarifa. Tunapozungumza wastani wa kipato cha Mtanzania, tunahesabu kuanzia mtoto aliyezaliwa leo, mwenye siku mbili, mwenye wiki moja. Sasa kama mtoto anazaliwa leo anaweza kula kiasi hicho, inakuwa ni miujiza. Kwa hiyo mpaka mzee mkongwe. Kwa hiyo ni wastani wa watu wote. Tukifikia takwimu hiyo tutakuwa na ahueni. Ndio maana tunasema ifikapo 2025 wastani wa kipato cha kila Mtanzania iwe ni dola 3,000. Usiwe na wasiwasi, ni swala la takwimu. Kwa hiyo takwimu ndivyo zilivyo. Unapokuambia wastani, kuna mtu yuko juu mwisho na mtu mwingine yuko kwenye extreme. Uwe na amani, tunakwenda vizuri na 2025 itakuwa dola 3,000 kwa kila mtu.
Mheshimiwa Abdallah Mtolea, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa yake kwa sababu anakiri kwamba kweli kwenye huo huo wastani wa Tanzania hawapati milo mitatu. Mpaka tusubiri 2025 tutapata milo mitatu. Kwa hiyo yuko sahihi. Ananiunga mkono hiki ninachokisema. Sasa ndio maana nikasema pato la mtu mmoja mmoja kama halimwezeshi kupata milo mitatu kwa hapa, kwa kesi yetu hapa Tanzania, hata kama atakuwa anapata shilingi 20,000 haiwezi kumsaidia. Ndio maana nikasema huo mfumuko wa bei mnaosema mna control ni upi? Kwa sababu kama mfumuko wa bei ungekuwa controlled vizuri, Mtanzania hata angepata shilingi 2,000 kwa siku angeweza kumudu milo mitatu. Sisi kesi yetu ni milo mitatu tu hapa, wala sio kiasi gani kinaingia mfukoni. Sasa mmesema mmepunguza mfumuko wa bei mwaka 2017. Serikali ya awamu ya tano wakati inaingia madarakani, bei ya kilo moja ya sukari ilikuwa shilingi 1,200. Mwaka 2017 bei ya sukari ikashuti kutoka kilo shilingi 1,200 mpaka shilingi 2,500. Mkalieleza bunge hili, mkalieleza taifa hili kwamba hiyo ni hujuma ya wafanya biashara, wameficha sukari kwenye magodauni, mtaitafuta kwa gharama yoyote ili bei ya sukari irudi kwenye bei yake ya kawaida. Leo 2018 hamjarudi kutuambia mlipata sukari kiasi gani kwenye magodauni, mmeipeleka wapi? Lakini cha ajabu zaidi, bei sasa imekwenda mbali zaidi. Kilo ya sukari leo ni zaidi ya shilingi 3,000 plus. Sasa unajiuliza, bei ambayo mnaicontrol ni ya vitu gani? Mbona hatuioni? Lakini juzi tu hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, ikatokea tena crisis ya mafuta ya kula. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu akaahidi hapa, ametoa siku tatu. Na utakumbuka maelezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yalikuja baada ya Waziri wa Viwanda na Biashara kutoa tamko hapa bungeni kwamba mafuta yaliyopo, malighafi ya mafuta iliyopo nchini haiwezi kusababisha bei ya mafuta ipande hata kama ile meli itachelewa kupakua mafuta. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kupitia maelezo hayo akasema hapa, natoa siku tatu, mafuta yaliyofichwa yatoke. Mpaka leo bei ya mafuta iko juu, haijashuka na hatujapewa taarifa nyingine. Tukisema tuna control mfumuko wa bei, ni bei za vitu vipi? Hivi vitu ndio vinagusa maisha ya Mtanzania kila siku. Lakini bunge lililopita hapa lilipandisha bei ya mafuta ya taa kwa sababu ya kukomesha uchakachuaji, na walisema kabisa kwamba wanafanya hivyo kama njia ya temporary solution ya kucontrol uchakachuaji wa mafuta. Kwa hiyo bei ya mafuta ya taa ifanane na bei ya diesel. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo EWURA sasa hivi inatumia mbinu za kisasa na teknolojia za kisasa, lakini bado eti tunaacha bei ya mafuta ya taa iwe sawa na ya diesel kwa ajili ya control uchakachuaji. Kwa nini tumtese Mtanzania asiyekuwa na gari kwa sababu ya kulinda maslahi ya wenye magari?